Okay, wendo sababu unafanya ni haso, na nipa penzi basi jasho langu ni lako, na kama haujajua kifatacho nitakupa pete ya uchumba ukawalingishia wenzako. Naona sifa za kubaki na meme, japo wenzako wapendi we baki na meme. Chasema mala cha wote na squachi, lakini kama mapenzi ni uchizi nishaingiwa na jini. Okay, shore mindo shore, usinune ni kuzi baby sore, mambo yote dole please kwa mpole, nipe mapenzi twende mpaka kinole. What? Au wenzako wanaosema uondoke uniache,
Baby, achana nao,
cha msingi mama, kila napokwenda twe wote.
ili tupige bao. Baby love kwako sijiwezi na unajua you're my only one, only one. Mipango ya Mwenyezi yakulinde we milele uwe number one, number one. Love me, love me, me love. Love me, love me, me love. Love me, love me, me love. Love me, love me, me love.
Staki Gucci modo la snap kabisa, chini moka suti nitanyonga kabisa.
Bonaventure.
Yes, ndo anapenda kuniita fundi wa kitanda du kanga moja na nita. Ni mipango ya Mwenyezi kwa siku mambo yatajipa, moyo wangu sukuma mapenzi na damu ya chemishipa. Sema mengi najua usijali sitouamini, na ukisema umungu ambie nimekuchoma mimi. Jicho kungu laini mtoto balaa, nipe mapenzi ya kizungu nitwe mzungu kichaa. Unataka ice cream nitakupa dumu zima, au kama unataka koni lambe mimi mwili mzima. Hey. Baby girl tell me what to me, one life is not the same. Hey. Tambua kwamba we ndo my only one, love is not a game. Say what?
Niseme nisiseme?
Baby love kwako sijiwezi na unajua you're my only one, only one.
Kwa nafasi ya pekee nimkaribishe kaka yangu Baba Ivan. Baba Ivan, naomba usogee.
Mipango ya Mwenyezi
Baba Ivan, naomba usogee kidogo. Naomba usogee. Na Mama Ivan, naomba usogee hapa tafadhali. Naomba usogee hapa. Kaka Stamina, huyu ni mtu wako wa karibu sana.
Sawa.
Ndugu yako wa karibu sana.
Sawa.
Karibu sana Baba Ivan, angalau uweze ku freestyle, kuweza kujisifia kwa kufurahi kwa pamoja, umoja ni nguvu. Karibu sana my brother. Naomba msiondoke. Naomba msiondoke.
Asante sana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa nimwimbie mke wangu au shemeji yangu?
Msifie shemeji, msifie mke wako au wasifieni wake zenu.
Msifie mke wangu, nimsifie shemeji pamoja na wake zetu.
Wote wawili. Au nimpe maiki Stamina mwasifie kwa pamoja.
Basi labda anze yeye.
Haya, anza wewe.
Sasa mimi nabadilisha utaratibu.
Kabla hujabadilisha. Unataka usemeje?
Mimi sitaki kuongea, huyu mke wangu nishamuoa tayari kabisa. Na unataka umati mzima ushuhudie jinsi ninavyokuaibisha? Mimi nisingependa hivyo. Eh?
Kwa hiyo tukakaa hapo.
Sikia, mimi ndio nakwambiaje? Nimemuoa huyu mtoto sio kwa batili bali kwa misa. Hivi Vero, unajua upo juu kuliko kengele ya kanisa.
Bell, bell. Okay, wendo sababu unafanya ni haso, na nipa penzi basi jasho langu ni lako, na kama haujajua kifatacho nitakupa pete ya uchumba ukawalingishia wenzako.
Kwa hivyo marafiki wa Stamina sio lazima wote wawe marafiki zako, but let them to remain being Stamina's friend. Useme Stamina rafiki yako yule mimi simpendi, Sele sijui kafanyaje, sijui kafanyaje, ni marafiki zake na ndio waliosababisha kwamba wewe umempata Stamina leo. So Stamina ataendelea kuwa na rafiki zake na wewe utaendelea kuwa na rafiki zako, na wewe na Stamina mtatengeneza marafiki, then wale watakuwa marafiki zenu kwa pamoja. Lakini pia kazi ya usanii unaijua eh? Ukilia utalia kila siku, mwacha aende, ni sehemu ya kazi yake, lakini Stamina endelea kumpenda, kumheshimu na kumtii mkeo siku zote. Heshima ndio nguzo kamili ya ndoa. Asante sana.
Makofi na vigelegele. Si.
Unaongea nao. Yes. Unageukia huku kidogo kwenye kamera tunapata na picha nzuri.
Haina shida, hawa ni wadogo zangu. Binamu yangu wa kwanza kabisa hapo kasimama, anajifahamu mwenyewe. Lakini Stamina ni mdogo wangu, zaidi ya urafiki ni mdogo wangu wa damu sana sana. Roma siku nyingi amekuwa moyoni mwangu kwa sababu anafahamu kwamba mimi toka nikiwa mdogo sana Morogoro nafanya mziki pamoja na umaarufu na jina na heshima, lakini nilizingatia maisha ya familia. Nilikuwa naishi na mwenzangu ambaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu leo yuko mbele za haki, ameniachia watoto wawili, Mama Tunda, Asha, na mheshimu sana. Hayupo, lakini bado moyo wangu uko naye, na ndio maana niko kama nilivyo. Kwa sababu shemeji zangu, niliheshimu kitu kimoja. Mwenzako anapoamua kusema alichokisema kuhusu wewe, basi ana maana kubwa. Kwa naamini shemeji, kwa sababu huu ni usiku wa hip hop, anayeoa na hip hop, sisi wana hip hop tupo, ni vyema tukaongea kwa vina ukizingatia anayeoa ni Stamina. Naamini shemeji, mdogo wangu leo umemtoa mawazo, umemtoa na lile shinikizo la kuamini kwamba mapenzi ni mpaka uwe nazo na hakuna penzi la dezo. Kumbe sivyo ilivyo, ni tulizo, na penzi la kweli ni mtelezo, halina mzozo. Kuaminiana tu ndio nguzo, na heshima isijali uwezo shemu, kwani mapenzi hayana likizo wala pesa sio kigezo. Sio naamini shemu, kwa nadhani Stamina kidogo kuaminiana tu ndio nguzo Roma, mapenzi hayana likizo. Penzi la kweli halina mzozo. Kwa naamini maisha yenu yatanyoka pamoja kama familia. Nafahamu Mama Ivan ni mwalimu mzuri sana kwa mkeo Stamina. Baba Ivan ni mwalimu mzuri sana kwako. Amini usiamini kwamba kilichopangwa na Mungu binadamu hawezi kupangua. Hakuna kitu ambacho kigumu kigumu mimi nimejifunza mdogo wangu kama kumpoteza yule ambaye ulimpenda moyoni mwako. Mpaka leo kaka yako sina choice, siwezi kuoa, sifikiri kuoa sababu namkumbuka Mama Tunda tu. Kwa naomba umlinde mkeo, mkeo akulinde wewe kama mabesti mani wenu walivyo. Napenda maisha ya Roma na mkeo. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu atafungua heri zake na mtafika sehemu iliyo bora kabisa. Penda neni kwenye maisha yenu. Mungu awabariki sana.
Wape mikono ndugu zako. Heshima sana kaka yetu King. Tende. Unarudi namna hiyo. Punga mkono kwa Kanasere. Punga mkono kwa King. Twende, twende, piga makofi kwa King. Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Mpigeni makofi King. Asante sana kakangu King. Wageni waliko mabibi na mabwana. Tunafahamu muda umetutupa mkono, lakini tangu maharusi wangu waingie ndani ya ukumbi hawajapata nafasi angalau na yenyewe kupoza koo.
Lakini huu ni wasaa ambao unatukutanisha kwenye reception pamoja na familia zote mbili, tukiwa tunasherehekea na familia. Na kama All Access pia tumepata nafasi ya kukutana na baba Mzee Kabogo ambaye ni baba wa Bonaventure. Wewe unamfahamu kama Stamina. Heshima yako mzee.
Asante sana. Asante.
Umependeza sana.
Kweli nashukuru, nashukuru.
Hii Bonaventure ndo kakubunia nini?
Na nadhani ni kweli kanifanyia Bonaventure.
Umependeza sana.
Sana nashukuru sana.
Nataka kufahamu kijana wako alivyokuambia anaoa mwanamke ambaye anaitwa Veronica, anakuambia anatokea wapi, ulipokea vipi kama mzazi?
Kama mzazi kidogo nilipata wasiwasi kidogo, nikamwambia wewe vipi unaoa mbali namna hiyo? Akasema mimi ndio nimempenda. Kasa lakini kupenda mbali, lakini unajua mambo ya mapenzi yanakuwa kama maua, yanachanua wakati mapenzi, lakini sasa yatakapofifia inakuwaje na yeye yuko mbali? Akasema yeye hategemei hayo. Nikamjaribu kumshauri kwamba kwa nini usioe nyumbani kwetu, huko ni karibu na akasema mimi niliyempenda ndio huyo. Basi sikuwa na jinsi, nikakubali haya.
Kwa ukamridhia, ukampokea vizuri. Unaweza kumzungumzia vipi mkweo, mke wa Bonaventure?
Mimi kwa kweli nilivyomuona kwa sasa namuona, lakini sijamjua vizuri kwa sababu unajua mila ya kwetu ya Kihehe, kama nilivyomshauri mtoto wangu, mila ya kwetu mchumba anaangaliwa kwanza. Kwetu zamani walikuwa wanafanya kama miaka 2 ndio anaangaliwa mchumba. Lakini vijana wa siku hizi hamna hayo mambo siku hizi, tunaachia vijana sasa hivi. Lakini simjui yule mtoto. Ni yeye ndio aliyeniletea kwamba huyu hapa. Lakini sasa kama tabia au nini anaijua yeye. Mimi nimeridhia kwa mapenzi yake.
Umeridhia. Anaenda kuingia kwenye ndoa, kitu gani ambacho unaweza ukamsii yeye pamoja na mwenzake kwenye maisha yao mapya ya ndoa?
Kwa kweli mimi namsihi kwamba waishi maisha mazuri, watoe mfano kama mimi nilivyokuwa na mama yao. Wamekuwa wakiona mama yao amefariki si muda mrefu sana. Amefariki akiwa yeye tayari ana akili ya kutosha, na ameona jinsi nilivyoishi na mama yao maisha, kwamba swala ni kuheshimiana. Kuheshimiana kwa kweli kunafanya watu waishi vizuri. Mtoto wangu amheshimu mke wake na mke wake amheshimu mume wake, wataishi vizuri sana. Kwa kweli nategemea kwamba wataishi vizuri. Sijui huku mbele vijana wanaweza kwa namna gani.
Basi na sisi tuungane na baba kwamba tunaamini Bonaventure pamoja na Veronica wanaenda kuanza maisha mazuri ya ndoa na wataishi vizuri. Asante sana mzee Kabogo.
Nashukuru sana.
DJ Ali, wakiwa wanalishana keki tafadhali. Kaka Stamina, unamlisha wewe mke wako, lakini uliniambia una maneno mazuri unataka kuyasema. Naomba tuyasikie hayo maneno ukiwa unamlisha mke wako keki. DJ, tusindikize.
Ewe Malikia, wewe ndiye barafu wa moyo wangu. Pokea keki hii iwe ni ishara ya pendo la dhati kwako. Kula mpenzi wangu,
Hey!
pokea keki.
Makofi na vigelegele kwao. Sawa. Asante, asante. Mwa baby. Mwa nakupenda. Asante. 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 Tafadhali Matron, chukua sahani ya keki. Naomba ubaki hapo hapo Stamina. Yes. Bibi harusi choma kipande kimoja. Mama Ivan rudi nyuma kidogo. Kaka sogea mbele. Mmelishana kwa staili inaitwa kampa kampa tena. Sasa tunakwenda kulishana kwa staili ya njiwa. Lakini mke wako akiwa anakulisha keki hii ana maneno mazuri ya kukwambia mume wake kipenzi. Handsome boy kutoka Ipogolo, Iringa kule. Anakwenda kumlisha. Tusikie maneno.
Asante Mungu kwa kunipa mume mzuri, mume wangu.
Ehe.
Wewe na mimi si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Na kulisha keki hii umati uone ninavyokupenda.
Twende. Ehe. Makofi na vigelegele kwao. Sema. Asante. Ari, ari, si, si, si. Ah.
Nimepata nafasi pia ya kuzungumza na mama Mzachema, mama yake na Veronica au mama mkwe wake na Boni. Shikamoo mama.
Marahaba, habari za safari?
Salama, umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Haya. Mimi naomba nianze kwa kufahamu kabisa kwamba Veronica ni mtoto wako wangapi?
Veronica ni mtoto wangu wa pili na ni wa mwisho.
Kwa hiyo bwana na bibi harusi wote watoto wa mwisho leo.
Ndiyo.
Mara ya kwanza mwanao alivyokufuata kwambia mama, bwana mimi nimepata mchumba wangu fulani, mlizungumzaje au mlilipokea vipi kama familia?
Kwa kweli mara ya kwanza aliniambia kwamba mama, tarehe ilikuwa tarehe ngapi? 9 mwezi wa ngapi? Si tarehe ya mwezi wa 12. Akasema nimepata mchumba, kwa hiyo nitamleta hapa nyumbani. Nikamwambia sawa, ni mtu wa wapi? Akanielezea ni mtu wa Iringa, anafanya kazi gani? Akaniambia yeye ni mwanamuziki. Nikamwambia sawa, karibuni sana na wasubiri. Kwa kweli nilijisikia kidogo faraja kwa sababu vijana wa siku hizi kupata mchumba kuleta nyumbani sio rahisi. Unashikia binti mjamzito mara anazaa bila hata kuolewa. Kwa hiyo nilijisikia faraja tu.
Alivyokuambia mkweo mtarajiwa ni mwanamuziki, kitu chako cha kwanza ulifikiria nini?
Ndiyo.
Mimi kwa kweli sikufikiria chochote. Niliona tu ni kawaida, kwa sababu pamoja kwamba wengine wanafikiria kwamba mwanamuziki ni wahuni, hawana tabia nzuri za, lakini mimi nilihisi tu kwamba ni sawa kama kazi nyingine. Kwa hiyo mimi nikasema sawa, ndio labda Mungu alivyokuandikia kuolewa na mwanamuziki. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi.
Kwa bahati nzuri au mbaya nimechelewa kidogo kuingia ukumbini, lakini nimependa kumwalika legendary Afande Sele. Umeona, nimegundua kwamba nina muda mrefu pia sijawahi kuonana naye face to face, kwa hiyo imekuwa kama ni kitu kizuri, umeona. Lakini vile vile pia nimeona watu wengi wamejitokeza kumsupport, kuungana naye. Umeona, nimekutana na fans wangu kadhaa hapa. Umeona, nimekutana na crushes kadhaa. So yeah, ni mambo mazuri, nimefurahi.
Tuje
Kukuongea, kukucheka, nilikuona tu na tabia sikufahamu, labda nature ya mwanadamu. Ukipenda usishangae, ni upofu wa moyo. Kumbe moyo ulinirubuni, ukusema umependa nini. Vigelegele! Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Nimekupendea nini? Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Nimekupendea nini? Tena moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Mwenyewe, mwenyewe. Aje mwenyewe. Piga kelele kwa kaka kwa Sele. Kama ananihitaji. Aje mwenyewe. Asitume washikaji. Aje mwenyewe. Nasema kama ananihitaji. Asitume washikaji. Aje mwenyewe. Asitume washikaji. Aje mwenyewe. Nasema kama ananihitaji. Asitume washikaji.
Chochote mama sema, tena sema mapema kabla hatujakata tamaa. Wanasema mshenzi siyajui mapenzi, wanataka upate
Wote za kisista dugu, taka vitu vya juu wakati hali ni duni.
Tena aje kwa miguu hata kama matawe juzi kwetu jiko la kuni.
Na zile matamata Masaki na Tabata, hapo zote Tabata Mpaka kiwa Mombasa tena feri matata, wala siwe na shaka Kogeshe na
mama paka sakati. mwana ghetto. maji karafuu, ninukie kwanza nywele, mikono na miguu.
Mwambie shoga zako na bako napita tu, uje peke yako tu, mpendoe tu siku aje kama na mhitaji Asume washikaji.
Aje mwenyewe.
Nasema kama na mhitaji.
Roma, kitu gani ambacho Stamina kakifanya leo, yani uko expect kama anaweza kakifanya?
Au kitu ambacho sija expect
Asante.
Inaweza ikawa mazingira yote, lakini kikubwa ni wakati anafanya introduction. Nimependa the way alivyoweza kuhandle. Bosi wetu Musa Babas akaja akanifanya akaninongoneza akasema sikuona haja ya MC, Stamina angeweza kuhandle mwenyewe. Stamina mara nyingi anakuwaga muoga sana wa kuongea kwenye public. Anapendaga ile bwana maliza wewe, maliza wewe. Sasa lakini leo ameonyesha kitu tofauti kabisa. Wakati anafanya introduction ya familia ametambulisha vizuri, lakini pia kuna vitu kadhaa amevichomekea, anafanya watu wa have fun. Usikute upande wa pili wa shilingi niga ana talent. Tutamjaribu siku nyingine kumpa mic tuone kama anaweza akaendo vitu. Ameflow ndani ya dakika 10 bila kupumzika na ameweza kuchangamsha watu. Bro, big up sana. Inawezekana mbali na mziki una kipaji kingine hujakigundua mbali na mziki na soka. By the way, nimependa ulivyonyoa.
Hongera sana.
Asante, asante, asante.
All Access.